Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene na unene kwa upole. Nong'oneza Bwana, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisaidie nisikie maneno, huachwi upweke. Niwalike wote tuimbe wimbo huu tukiwa tumeketi mahali pale tulipo. Likawe ni ombi letu jioni ya leo kwamba Bwana aweze kunena nasi.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole,
Kila mmoja aimbe.
sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Nena kwa wana wako.
Nena kwa wana wako, waoneshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene
Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, nena nasi, tuko tayari. Nena, nena Bwana, nena mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nena nasi kama ulivyonena zamani, watu wako wakasikia, watu wako wakakufuata, wakawa watiifu, wakabadilishwa maisha, wakaokolewa. Baba, nena na mkutano huu wa Makambi Katoro ili tusikie sauti yako, tusikie mausia yako. Baba, ninaomba ya kwamba kila aliyekanyaga hapa jioni ya leo asikie sauti yako. Weka nguvu na uwezo ukatamalaki katika mkutano huu. Malaika zako watande kila mahali, ukauteke usikivu wa kila mmoja. Sauti zote zinyamaze, sauti yako pekee isikike. Nitumie kwa mara nyingine kama chombo chako, na watu wako wakabarikiwe kwa neno lako la uzima. Tuko tayari, nena nasi Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Masaa ya mchana tulikuwa tukiangalia moja ya tabia za mtu mzima, kwamba mtu mzima hachanganyi asili mbili. Nipende tu kukumbusha mambo haya katika namna ya kukazia, kwamba ikiwa una dhamira ya kwenda mbinguni, basi amua kubakia na asili moja tu. Usichanganye asili mbili. Usiwe mtu ambaye una rangi moja mchana, usiku una rangi nyingine. Usiwe mtu ambaye ukiwa kanisani una muonekano mwingine na baada ya kanisani una muonekano tofauti zaidi. Usiwe mbele za watu na maisha yanayoonekana ni ya uchaji Mungu, lakini ukiwa mbali na wanaokufahamu unakuwa na maisha tofauti. Haiwezekani kutembea na Yesu huku ukiwa umeshikamana mikono na shetani wakati huo huo. Haiwezekani. Lakini niseme jambo lingine kwamba huwezi kuwa mfuasi wa Kristo kwa kuhudhuria tu kanisani, halafu ukiwa nje ya kanisa unafanya chochote unachotaka. Unakunywa pombe unavyotaka, unacheza kamari unavyotaka, unasema uongo unavyotaka, unasengenya unavyotaka, unapita mapito unayotaka mwenyewe, unaenda njia tofauti na za Bwana vile unavyotaka, na huku unasema wewe ni mfuasi wa Kristo. Sikiliza, katika maisha haya chochote kile unachofanya kinatangaza kwamba uko upande wa Mungu ama uko kinyume na Mungu. Narudia, chochote kile unachokifanya kinatangaza, halo, halo, chochote kile unachokifanya kinatangaza kwamba uko upande wa Mungu ama uko kinyume na Mungu. Katika safari ya kwenda mbinguni, safari ya imani, haiwezekani kuendesha mitumbwi miwili kwa wakati mmoja. Kama mfano tuliotoa wa michezo ya Wayunani walivyokuwa wanajaribu kuendesha farasi wawili kwa wakati mmoja. Hali kadhalika katika safari hii ya imani huwezi ukaendesha mitumbwi miwili kwa wakati mmoja, haiwezekani. Lazima uchague mtumbwi mmoja. Na mimi nakupendekezea, Chagua kuendesha mtumbwi unaokupeleka mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa jioni ya leo, mtu mzima ana macho ya kuona. Tulikomea mahali ambapo Hajiri alikuwa amefukuzwa na mtoto wake Ishmael, na Ibrahim akawa amewasindikiza, amewaondoa pale nyumbani. Lakini nirudi tu kukukumbusha kwamba Hajiri na Ishmael walifanya makosa ndipo wakafukuzwa. Kosa la Hajiri lilikuwa dharau kabla Sara hajapata mtoto, lakini wivu na chuki baada ya Sara kupata mtoto. Hajiri alimfundisha mtoto wake Ishmael ya kuwa yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na kwamba ana haki zote za uzaliwa wa kwanza na kwamba yeye ndiye mrithi wa Ibrahim babaye, na hivyo lazima wapambanie haki yao. Hili lilipelekea chuki, hasira, wivu, kutenda dhihaka baada ya Isaka kuzaliwa. Kutawaliwa na wivu, kutawaliwa na wivu mbaya ni utoto. Halo, halo, halo. Kutawaliwa na wivu mbaya ni nini? Jamani, kutawaliwa na wivu mbaya ni nini? Kutawaliwa na wivu mbaya ni utoto. Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya wivu mbaya. Kuna watu wametiliana sumu kwa sababu ya wivu mbaya. Kuna watu wametumiana majambazi kwa sababu ya wivu mbaya. Wivu mpaka ndani ya kanisa. Wivu kwa sababu mtu fulani ana gari. Wivu kwa sababu mama fulani ana nguo mpya. Wivu kwa sababu fulani amevaa suti mpya. Wivu, watu hawasalimiani kwa sababu ya wivu. Mambo mabaya yanafanyika katika ofisi mbalimbali ndani ya serikali, katika makanisa, ndani ya mashirika ya umma na watu binafsi kwa sababu ya wivu mbaya. Hajiri na Ishmael wakafukuzwa kwa sababu ya misingi ya wivu. Wivu mbaya ni utoto. Sasa Mwanzo sura ya 21, sura ambayo tulisoma hapo mchana, nikualike tufungue pale mstari wa 14, fuatana nami kuelekea mstari wa 19. Hayo ndiyo mafungu pekee tutakayosoma jioni ya leo, na tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Kwa sababu ya kupotea, yale maji yakaisha, maana walikuwa wanazunguka na kuzunguka, yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana kijana na hali mbaya. Halo, halo. Kumbuka huyu ni kijana mkubwa, miaka 17, lakini yuko hoi kibiolojia, kisayansi. Wataalamu wanaonyesha kwamba ikitokea njaa kati ya mwanamume na mwanamke, anayetangulia kufa ni nani? Ni nani? Ni mwanamume. Kwa sababu Mungu amewaumba wanawake kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo wanawake ni watu waliobarikiwa. Jamani, mbona sisikii amina hizo kubwa? Wanawake ni watu waliobarikiwa. Bwana asifiwe.
Yaani namna Mungu alivyowafinyanga, amewafinyanga kipekee pekee. Jamani, ni mmoja tu ameelewa. Yaani namna ya pekee pekee. Haleluya. Na kwa hivyo wakiwa katika kuzunguka zunguka, Ishmaeli yuko hoi, chakula kimekwisha, na kwa sababu ni jangwani akapata kiu cha kumfanya hata kuzimia. Mama akaona kijana anakufa, akamchukua akamwegesha kwenye kijiti, kwenye mti mmoja, alafu akaenda mbali, kama Biblia inavyosema, akakaa kimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa kimkabili, akapaza sauti yake akalia, akalia. Mstari wa 17, Mungu akasikia sauti ya kijana. Haleluya, haleluya. Jamani, nani alipaza sauti? Nani alipaza sauti? Maana kijana yuko hoi. Mama akapaza sauti akalia, lakini Mungu akasikia sauti ya kijana. Haleluya. Mnajua narudia rudia kwa sababu hujanielewa. Ninasema mama akapaza sauti, Mungu akasikia sauti ya kijana. Simseme amina kubwa. Yaani mama alipoomba, Mungu akatambua hitaji la mtoto wake. Yaani Mungu akasikia kilio kwamba hitaji hili linanililia, kwamba Ishmaeli anahitaji aokolewe. Ishmaeli yuko karibu na kufa. Kwa hivyo hitaji lake linanililia, ninalisikia. Bwana asifiwe. Mama akalia, Mungu akasikia sauti ya kijana. Sikia, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Maana ndiye aliyekuwa analia. Malaika akamwambia, usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Haleluya. Sikiliza mama, muombee kijana wako bila kukata tamaa. Mzazi uliyeko hapa, tumia muda muombee mtoto wako. Usimkatie tamaa mtoto wako. Hata kama anaonekana kana kwamba ameshindikana, usimkatie tamaa. Wako wazazi ambao watoto wao wamepata shida, wamejikwaa, wakawafukuza nyumbani. Sikiliza, usimfukuze mtoto wako, muombee. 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 Usimfukuze, usimlaani, usimsuse, muombee. Na Mungu anayesikia sauti zinazotoka kwenye mioyo, anayetambua mahitaji ya walioanguka, atasikia sauti ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 18, malaika akamwambia Hajiri, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Na mstari wa 19, sikiliza, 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 kama unanisikia sema amina. Sikiliza mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho. Haleluya. Mungu akamfumbua nini? Naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana asifiwe. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima. Tutafika hapo. Mungu Abdul hakuchimba kisima. Mungu alichokifanya, alimfumbua Hajiri macho, akaona kisima. Jamani, mbona mseme amina? Haleluya. Sasa yako mambo kadhaa nayotamani tujifunze jioni ya leo.
Jambo la kwanza, kama tuko pamoja sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie uko tayari kusikia? Amejibuje? Yuko tayari. Haya, jambo la kwanza nimejifunza katika kisa hiki, dhambi ni mbaya, inafukuzisha. Dhambi ni mbaya, inafanyaje? Dhambi inafukuzisha. Alimfukuzwa. Dhambi inafukuzisha, inafukuzisha watu kutoka kwa Mungu. Dhambi inaondoa watu kanisani. Dhambi inawafukuzisha watu kutoka kwenye ndoa zao, kutoka kwenye familia zao, kutoka kwenye jamii zao. Dhambi ina ukorofi wa kufukuzisha watu. Dhambi inaweza ikafukuza amani. Dhambi inaweza ikafukuza furaha. Dhambi ina kaukorofi kakufukuza, inaweza ikakuondolea tumaini. Wako waliokumbatia dhambi na imefukuzisha nguvu za kiroho ndani yao. Sasa hawarudishi zaka wala hawatoi sadaka, kwa sababu dhambi imefukuzisha nguvu za kiroho. Hawasikii sauti ya Mungu. Na kumbe kila shilingi unayopata unapaswa usikie sauti ya wito wa Mungu ya kwamba katika hiyo shilingi kuna zaka yangu, katika hiyo shilingi waweza kunionyesha furaha, upendo wako kwa kunitolea sadaka. Sasa hawashiriki tena kazi za utume kwa sababu dhambi imefukuza ile nguvu ya kutamani kuona wengine wakiokolewa. Hawataki kazi kanisani, hawajali kusali kwa sababu dhambi imefukuzisha nguvu za kiroho. Dhambi ni mbaya. Nakumbuka wakati fulani mahali fulani palitokea mkasa wa baba mmoja ambaye alikuwa na kawaida aliyokuwa yeye anaamini kwa imani zake za kishirikina ya kwamba kabla binti yake hajaolewa lazima abariki tumbo la binti yake. Halo? Afanyeje? Afanyeje? Abariki tumbo la binti yake. Na kwa hivyo huyu mzee alikuwa na mkakati. Mabinti zake kadhaa walikuwa wameolewa, na kabla ya binti yoyote yule kuondoka ndani ya nyumba, alikuwa na kawaida, mama atatumwa safari fulani, watu wengine hapo watatumwa wote, atabaki na binti yule, halafu atafanya tendo aliloliita yeye kubariki tumbo la binti yake, ili akienda huko aweze kuishi maisha ya mafanikio katika ndoa. Kwa hiyo anatembea na binti yake kingono na anasema hilo ni tendo la kubariki tumbo la mtoto wake. Na kwa hivyo ikafika mahali kijana mmoja akachumbia pale, na wakiwa katika harakati za kuhitimisha mchakato wa kuoana, mtu mmoja akamwita yule kijana akamwambia, unajua baba mkwe wako mtarajiwa ana tabia chafu, ana tabia chafu. Tabia gani? Ana tabia kila binti yake anapokaribia kuolewa lazima atembee naye, lazima alale naye. Kwa hivyo binti huyu kijana akaanza kula reki. Sijui ndio wanasema hiyo kula reki, eh? Kula reki, eh? Akaanza kuwinda na anafuatilia, na hatimaye akaambiwa leo hakuna mtu nyumbani. Na kijana akafika ndani, akafika pale kwenye mji na akakuta milango imefungwa, madirisha yamefungwa, hakuna mtu. Na kijana yule kwa hasira akavunja mlango, na ndipo alipokuta yule mzee eti anabariki binti yake. Dhambi, dhambi. Wapendwa Katoro, chukia dhambi. Dhambi itakufukuzisha mbali na Mungu. Dhambi inaua nguvu za kiroho.
Dhambi inamfanya mtu kuendelea kuwa mtoto. Dhambi, kadiri unavyong'ang'ania dhambi, utaendelea kutenda kitoto, utaendelea kuwaza kitoto, utaendelea kuamua kitoto, hutakuwa na maamuzi ya kiutu uzima. Unaweza kuwa na tabia za wivu wivu mbaya. Dhambi ni mbaya. Achana na dhambi katika jina la Yesu. Katika makambi haya tunamuomba Mungu ya kwamba dhambi katika maisha yetu ikome kwa jina la Yesu. Maana dhambi itaendelea kutufanya kuwa vitoto vidogo, watu tusiokuwa tayari kwenda mbinguni. Na unajua mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Lazima tutakaswe sasa, lazima tubadilishwe sasa, lazima tufanywe wapya sasa, lazima tufanywe kama Yesu sasa. Haleluya. Jambo la pili, ukiitumia vibaya nafasi ya upendeleo ulio nayo, utaipoteza hatimaye. Ukiitumia nafasi ya upendeleo ulio nayo vibaya, unaweza kuipoteza. Hajiri alikuwa na nafasi ya upendeleo, maana alikuwa ndani ya familia ya mzee ambaye alitangazwa kuwa baba wa mataifa. Alikuwa ndani ya familia ya mama aliyetangazwa kuwa mama wa mataifa. Huyu ndiye aliyekuwa mjakazi wa mama wa mataifa. Alikuwa ni Misri huyu. Alikuwa ameingizwa katika familia ambayo ilikuwa inamuingiza hata kuwa katika ukoo wa Yesu. Lakini Hajiri alitumia nafasi hiyo vibaya. Sikiliza nikwambie jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, kama unanisikiliza punga mkono, punga mkono, punga mkono. Kama unanisikiliza, sikiliza nikwambie. Kuwa Mkristo ni upendeleo. Nasema kuwa Mkristo ni upendeleo. Linda Ukristo wako. Napenda nikwambie kuwa Mwadventista Msabato ni upendeleo. Kwa hivyo linda uadventista wako. Kuwa katika ndoa ni upendeleo. Kwa hivyo linda ndoa yako. Kuwa na kipaji cha kuimba, cha kufundisha, cha kuhubiri, kuwa mchungaji ni upendeleo, na kwa hivyo linda hiyo karama uliyopewa. Haleluya. Kuwa mzee wa kanisa ni upendeleo. Kwa hivyo linda nafasi na uitumie vizuri kwa utukufu wa Bwana. Unajua hata kuwa kwenye makambi haya ni upendeleo. Kenya hawako kwenye makambi, Uganda hawako kwenye makambi, Ethiopia hawako kwenye makambi, Tanzania tunaendelea na makambi, Katoro tunaendelea na makambi. Upendeleo wa ajabu. Tumia hii fursa, chagua kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwambie Mungu, sitaki kuchezea hii nafasi ya upendeleo. Sikia, maisha ambayo Mungu amekupatia ni upendeleo. Tumia maisha haya kwa faida. Tumia maisha haya kwa utukufu wa Bwana. Tumia maisha haya kumtumikia Bwana, maana ni upendeleo. Ni upendeleo. Ni upendeleo. Tumia hiyo nafasi kumwabudu Mungu, kumheshimu Bwana, kumuinua Mungu, kumfanya Mungu ajulikane mbele ya mataifa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la ngapi? Sijawasikia. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Nimejifunza kwamba mambo yasiyo ndani ya mpango wa Mungu huleta kutangatanga na kupotea. Mambo yasiyo ndani ya mpango wa Mungu huleta kutangatanga na kupotea.
Kwa sababu muungano wa Ibrahim na Hajiri haukuwa mpango wa Mungu, ulizaa kutangatanga kwa Hajiri na mtoto wake Ishmael, hatimaye wakapotea katika jangwa. Hicho kisa hakijaandikwa kwa bahati mbaya, kwamba waliondoka na Hajiri anamuongoza mtoto wake kurudi kwao Misri wakiwa jangwani. Jangwani ni mahali ambapo hakuna njia maalum, mahali ambapo upepo unavuma. Kwa hivyo ukipita mara moja, ukirudi hutaona umepitia wapi. Nyayo zako zitakuwa zimefutika kwa sababu ya upepo unaovuma wakati wote, na ni mchanga mchanga jangwani. Wakapotea na wakaishia kwenda, wanadhani wanaenda, kumbe wanarudi walikotoka. Wakifika wanaenda upande huu, kumbe wanarudi upande huu. Kwa hivyo wakazunguka, wakanywa maji yote, wakala chakula chote. Sikiliza, mambo yasiyo ndani ya mpango wa Mungu yanaleta kutangatanga na kupotea hatimaye. Nikutie moyo ya kwamba katika maisha yako, katika safari hii ya imani, tafuta kufanya mambo yaliyo ndani ya mpango wa Mungu. Epukana na yote, chochote ambacho hakiko ndani ya mpango wa Mungu. Sasa nikwambie kidogo. Kule Marekani, katika jimbo la New York, walitokea watu wawili mashuhuri walioishi katika karne ya 18. Waliishi karne ya 18. Sasa wa kwanza alikuwa anaitwa Jonathan Edwards. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Jonathan Edwards. Sikiliza vizuri. Jonathan alikuwa mhubiri mkuu wa Injili. Alithamini sana Biblia. Aliwafundisha watoto wake na jamaa zake kuifuata Biblia. Sikiliza matokeo. Maana aliishi kwa kufuata mpango wa Mungu. Aliishi kwa kufuata mafundisho ya Mungu. Aliishi kwa kufuata Biblia. Haleluya. Haleluya. Matokeo, ukoo wake ulikuwa na watu wapatao 929. Miongoni mwa hao 929, 470 walichaguliwa kuwa wachungaji. Semeni amina. 86 kati ya hao walikuwa maprofesa katika vyuo vikuu. Semeni amina. 13 kati yao waliendelea na kuwa wakuu wa vyuo vikuu. Semeni amina. 75 kati yao walikuwa waandishi wa vitabu vya kujenga jamii. Semeni amina. 7 kati yao wakawa wabunge katika bunge la Marekani. Semeni amina. Mmoja kati yao akafanikiwa kuwa makamu wa rais wa Marekani. Semeni amina. Alitokea mtu mwingine wa pili katika karne hiyo hiyo ya 18 ndani ya jimbo hilo hilo la New York, Marekani. Yeye alijulikana kwa jina la Max Jukes. Alijulikana kwa jina la Max Jukes. Yeye alikana kuwepo kwa Mungu. Aliwaambia watu wake, aliwaambia watu wa familia yake ya kwamba hakuna Mungu, na kwa sababu hiyo aliwazuia watoto na wanafamilia yake wasiisome Biblia. Maana walikataa kufuata mpango wa Mungu. Maana walijiepusha na njia za Bwana. Maana walikataa neno lisiangaze njia zao. Kulikuwa na watu 1170 katika ukoo wa Max Jukes. Miongoni mwa hao 300 walifungwa jela kwa makosa ya jinai ndani ya miaka 13. 190 kati yao waliishi kuwa wahuni na malaya. 680 kati ya hao walikuwa walevi wa kupindukia kwa sababu ya kupuuza mfumo wa Mungu na kupuuza mashauri ya Mungu kupitia neno lake. Jambo la nne. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Nimejifunza katika kisa hiki kwamba wakati mwingine Mungu ataruhusu utangetange ili umgeukie yeye.
Wakati mwingine Mungu ataruhusu utangetange. Hajiri na Ishmael walitangatanga, maana walipotea, wakaishiwa. Ibrahim aliwapa chakula cha kutosha, na kilikuwa chakula cha kuwatosha wafike mwisho wa safari yao. Walipewa maji ya kuwatosha ili wafike mwisho wa safari yao. Na unajua Ibrahim alijua ya kwamba wakiwa njiani visima ni vingi, maana vilijulikana. Lakini walitafuta kisima cha maji bila mafanikio, mpaka wakala chakula chote kikaisha, mpaka wakanywa maji yote yakawa yamekwisha. Na walipotafuta kisima, walipotafuta maji, hawakuona maji. Vile unavyovitegemea. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu viishe vyote ili uone hitaji la Mungu. Mungu huyatumia matukio wakati mwingine kuwaokoa watu wake kutoka kwenye utoto. Inaweza vikapotea ili ufike mahali ugeuke na kutambua ya kwamba yuko Mungu anayestahili kutegemewa. Bwana asifiwe. Jambo la tano. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Mgeukie mwenzako muulize, hivi bado upo? Amesemaje? Yupo? Sawa. Jambo la ngapi? Jambo la tano. Sikiliza. Nimejifunza ya kwamba Bwana yuko tayari kuja katika jangwa lako. Hujasikia? Bwana yuko tayari kuja kwenye jangwa lako. Wachungaji, Bwana yuko tayari kuja kwenye jangwa lako. Waimbaji, Bwana yuko tayari kuja kwenye majangwa yenu. Katoro, Bwana yuko tayari kuja kwenye majangwa yenu. Anangoja tu mtu fulani amwite. Yuko tayari kuingilia kati. Nikutie moyo jioni ya leo, mwite Bwana maana yuko tayari kuja kwenye jangwa ulilopotelea. Mwite Bwana, mwite Bwana. Hajiri alipoona ameteseka, amezunguka, amepoteza kila kitu, nguvu, mtoto wake anakaribia kufa, chakula kimekwisha, maji yamekwisha, hao ni kisima, akalia. Bwana asifiwe. Katika makambi haya mtu mmoja anapaswa alie kwa ajili ya jangwa la afya yake. Mtu mmoja anapaswa alie kwa ajili ya jangwa la uchumi wake, maana Mungu yuko tayari kuja kwenye jangwa lako. Semeni amina. Kuna watu walio katika majangwa ya uchumi mbaya, biashara imeyumba, ajira imepotea, jangwa katika ndoa, hakuna furaha, hakuna amani, hakuna upendano, jangwa katika Ukristo wako, nguvu za kiroho zimepungua, unakwenda kumbe umerudi nyuma, unadhani upo lakini kumbe umetoka, unadhani upo kanisani lakini kumbe uko nje ya kanisa, nguvu zimetoweka, safari yako ya imani imelegalega, pengine hata umepoteza ushirika wako, pengine unatembea lakini huoni mahali unapokwenda, hakuna tumaini katika maisha yako. Mungu anaweza kumaliza ukame wako wa kiroho. Mwite jioni ya leo, maana anaweza kuingilia kati, anaweza kuja kwenye jangwa lako, yuko tayari kuja kwenye jangwa lako. Haleluya! Anaweza kuondoa utoto wote wa kiroho. Mwite, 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 mwite. Yuko tayari kuja kwenye jangwa. Tafakari jangwa ulilopo. Jangwa ulilopo. Mungu yuko tayari kuja kwenye jangwa ulilopo. Mungu yuko tayari kuja kwenye jangwa ulilopo. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho. Ukimuita Mungu atakufumbua macho uone kisima. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukimuita atakufumbua macho uone kisima. Biblia inasema katika mstari wa 19, Bwana akawa amemtuma yule malaika Akamfumbua macho Hajiri, naye akaona kisima. Sikiliza, kumbe maji yalikuwepo. Haleluya. Lakini Hajiri alikuwa haoni kisima cha maji. Sikiliza, jangwa lenyewe liliitwa Beersheba, maana yake the well of seven, yani kisima cha visima saba. Kisima chenye mashimo saba. Kisima cha saba ndipo mahali ambapo baadaye watumishi wa Ibrahim walichimba kisima cha maji. Lilikuwa ni eneo lililojulikana maarufu kwa maji. SDA Bible Commentary inapoelezea habari hizi inasema, divine power did not produce clear water but clear vision. Hallelujah. Nguvu za kimbingu hazikuleta maji safi bali maono safi. Haleluya. Sikiliza, zamani zile jangwani watu walikuwa wanachimba visima kwa sababu kulikuwa na chemichemi za maji. Walikuwa wanachimba visima vingi vingi kwa sababu walikuwa na mifugo mingi, lakini kwa ajili ya usalama wa mifugo yao na watu walikuwa wanavifunika kwa mawe, wanyama wasidumbukie, watu wasidumbukie. Kwa hiyo visima vilikuwa vingi, na kwa hivyo kumbe shida haikuwa maji kuisha, shida ilikuwa kuona maji yalipo. Yawezekana uko jangwani na macho yako yamefumbwa, huoni kisima cha maji. Yawezekana umekata tamaa katika maisha yako ya kiroho, katika afya yako, katika uchumi wako, katika ndoa yako, katika familia yako, huoni msaada wowote. Sikiliza, kazi ya Mungu haikuwa kuwapa maji safi, bali kuwapa kuona sahihi. Ndio maana tunasema mtu mzima ana macho yanayoona. Haleluya. Sikiliza tunapomalizia. Ikitokea shida kwenye ndoa yako, usikimbie ndoa. Haleluya. Omba umuone Mungu aliyeianzisha hiyo ndoa. Omba umuone Mungu. Usikimbie. Ikitokea shida kwenye Ukristo, usiukimbie Ukristo. Omba umuone Mungu, umuone Kristo aliye chanzo cha Ukristo wako. Haleluya. Ikitokea dhoruba kanisani, usikimbie kanisa. Omba umuone mwenye kanisa anayeweza kutuliza dhoruba. Ukiwa na shida ya uchumi, uchumi wako umeharibika, usichanganyikiwe na kukata tamaa. Omba umuone Mungu aliye chanzo cha mali na fedha. Ikiwa mtoto wako anaonekana kushindikana, usimkatie tamaa. Omba umuone Mungu aliyekupa huyo mtoto. Maisha yanapoonekana kuwa hatarini na unahisi kukosa ulinzi, omba umuone Mungu mlinzi asiyejua kulala. Yawezekana unasumbuka na ugonjwa, omba umuone Mungu aliye tabibu mkuu. Bwana yuko tayari kufumbua macho yako umuone. Haleluya. Omba, mlilie Mungu afumbue macho yako, maana mtu mzima anamuona Mungu akiwa kazini. Haleluya. Utaona namna ya kukaa na mume wako vizuri, namna ya kukaa na mke wako vizuri. Utaona hekima ya namna ya kuendesha biashara yako, ndoa yako, maisha yako, uchumba wako. Na unajua Biblia inasema katika Mithali 23 mstari wa 26, mwanangu nipe moyo wako. Haleluya. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Mtu mzima ana macho yanayoona. Yupo katikati ya giza la ulimwengu huu, lakini anamuona Yesu akiongoza. Haleluya. Yupo katika matatizo, lakini anamuona Yesu akiongoza. Yupo katika majaribu makali, lakini hakati tamaa. Anamuona Yesu akiwa mbele, ametangulia, anaongoza. Haleluya. Muombe Mungu jioni ya leo afumbue macho yako. Katika makambi haya, muombe Mungu afumbue macho yako, umuone Yesu, umuone Yesu akitawala, akitawala. Muombe Yesu, muombe Yesu afumbue macho yako. Waimbaji wanapokuja kuimba, wangapi jioni ya leo wanasema Bwana nifanye macho yangu ya kuone? Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Na niombe sasa lile boksi la maombi liletwe huku mbele. Ikiwa una ombi lako maalum, kimbia weka pale wakati linakuja. Tia boksi, ombi lako katika boksi hilo. Tia ombi lako katika boksi hilo. Na jioni ya leo, kabla waimbaji hawajaanza kuimba, ninapenda nitoe wito maalum, wito maalum sana jioni ya leo. Tumetangaza ubatizo na tutakuwa na ubatizo mkubwa sana. Wana na binti za Mungu wanakwenda kusalimisha maisha yao, wanakwenda kufanya maagano na Mungu wao. Tunakwenda kuwa na ubatizo mkubwa. Ninaomba wakati waimbaji wanaimba, nikualike wewe uliye tayari kubatizwa. Ikiwa umejitoa mchana, njoo hata jioni ya leo, maana hii ndiyo namna ya kuthibitisha wito wako. Njoo mbele, na ikiwa ulikuwa bado hujafanya maamuzi, njoo mbele. Unataka kubatizwa, njoo mbele. Wale wote wanaotaka kubatizwa, wakati waimbaji wanaanza kuimba, tembea tu haraka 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 haraka, njoo mbele. Ikiwa uko karibu na jirani yako na unaona pengine ana sita sita, mshike mkono, tembea kuja naye mbele, mtie moyo, mtie moyo mtu fulani apate kuokolewa. Njoo mbele, njoo mbele. Waimbaji watakuwa wanaimba, njoo mbele. Unapenda kusalimisha maisha yako kwa Yesu, njoo mbele. Ulikuwa na tatizo, ulirudi nyuma, njoo mbele. Fanya upya maagano na Mungu wako. Ulikuwa darasa la ubatizo, hujabatizwa, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele jioni ya leo. Njoo mbele jioni ya leo. Wachungaji wako tayari kukushika mkono, kukukaribisha, kukuombea baraka. Njoo mbele haraka, njoo mbele haraka, njoo mbele haraka. Waimbaji, njoo mbele, njoo, njoo, njoo sasa, njoo, njoo. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tafadhali waimbaji, tuimbe, tuimbe, tuimbe. Njoo mbele. Ndugu yangu, dada yangu, njoo.
Sikia sauti yake Bwana inakuita nami, inagonga mlangoni pako, mfungulie aingie, nakusihi uje kwake, inabembeleza moyoni, mfungulie aingie ndani ya moyo wako, mfungulie aingie ndani ya moyo wako.
Baba, njoo. Sikia sauti ya Bwana inakuita. Njoo mbele. Njoo, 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 njoo haraka. Fungua mlango aingie. Njoo mbele, njoo. Mungu akubariki rafiki. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Njoo mbele, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Njoo leo kwake Akuita, wewe uliye mbali naye leo, usifanye moyo mgumu, Mwokozi akuita.
Je, kuna mwingine? Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwokozi anakuita.
Njoo leo kwake akuita, wewe uliye mbali naye leo, usifanye moyo mgumu, Mwokozi akuita.
Tembea uje mbele, tembea uje kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo. Mama njoo. Baba njoo. Kijana njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Salimisha maisha yako kwake. Ulikuwa umetanga mbali, ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umejikwaa. Njoo fanya maagano na Yesu. Njoo kwa Yesu.
Mbona unasita kuja kwake?
Wala usisite site.
Yesu bado anakuita, ni rafiki wa waliochoshwa na mizigo ya duniani.
Usisite site, njoo. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki.
Mweleze shida zako zote, naye atakusikiza.
Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo, njoo, njoo.
Njoo kwake Yesu rafiki, Mwokozi wa maisha.
Umeteseka kwa muda mrefu, umetaabika kwenye jangwa lako. Oh, njoo kwa Yesu. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Njoo kwake Yesu rafiki,
Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Usiendelee kuteseka katika jangwa. Njoo.
Njoo leo kwake
Jangwa la mafundisho ya uongo. Njoo, toka. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Usifanye
Mafundisho yasiyo na msingi katika Biblia, hilo nalo ni jangwa. Njoo, maana Yesu amekuja kwenye jangwa lako. Njoo.
Akuita wewe naye
Tembea haraka, tunakwenda kuomba. Kama yuko mwingine njoo.
usifanye moyo
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Mwokozi
Leo ukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
akuita
Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka.
naye usifanye
Tunakwenda kuomba sasa.
mgumu, Mwokozi akuita.
Niombe wachungaji sasa washike boksi hilo, wakati mchungaji Lukondia napewa maiki kwa ajili ya kukabidhi mkutano huu jioni ya leo mbele za Baba wa mbinguni, kukabidhi maombi ya watakatifu wake mbele za madhabahu ya mbinguni. Na kumbuka, tendo la kuweka karatasi kwenye boksi hilo ni tendo la imani. Mungu apokee maombi yetu jioni ya leo. Mungu apokee maombi yako jioni ya leo. Mungu aangalie ndani ya moyo na kutambua hitaji lako. Mungu akutendee baraka jioni ya leo. Wakati kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa, wakati maombi yakiendelea kutoka kwa mchungaji Lukondia, pengine bado upo umekuwa ukisitasita. Wakati ombi linaendelea na unasema ni maamuzi yako kumpokea Yesu na unataka kubatizwa, tembea tu kimya kimya kuja hapa mbele kujiunga na kundi hili. Mchungaji anapokwenda kuomba kwa mkutano mzima kwa ajili ya maombi yaliyo kwenye boksi na maombi yetu yaliyo mioyoni mwetu, lakini ataomba kwa ajili ya wale waliokuja wakiwa wamejisalimisha tayari kwa ajili ya ubatizo. Wakati kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa.
Tuombe. Baba, wewe ni baba yetu kwa sababu ulituumba. Ni baba yetu kwa sababu tulipoanguka dhambini ulitukomboa. Asante jioni ya leo kwa ajili ya mausia yako kupitia mtumishi wako. Mtu mzima ni mtu aliye na macho ya kuona. Na hakika jioni ya leo umetufumbua. Tumeona mahitaji yetu. Tumeona yale matatizo yetu. Kristo, kwa mguso huu uweze kutukaribia, uweze kutusaidia, ukaribia katika majangwa ya dhambi tulionayo. Karibia katika jangwa la uchumi mbaya tulionao. Karibia kwa hali mbaya tulionayo. Jioni ya leo tumeona mkono wako, na jioni ya leo mkono wako Baba ukaendelea kutushika ili tukaenende katika upya tayari kwa kuokolewa Kristo utakaporudi. Asante sana kwa mtumishi wako ambaye umemtumia kwa neno hili. Endelea kunong'ona nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Lakini wana wako na binti zako kwa ujumla wamekuletea yaliyo mahitaji yao. Wameandika kila mmoja kwa kadri ya haja ya moyo wake, kila mmoja kwa haja ya mwili wake na kwa haja mbalimbali katika maisha yao. Sasa wewe unayeona majangwa ya watu, kila mmoja Baba mpokee, msamehe, muwezeshe ili akaendelee kuenenda katika maelekezo yako. Baba, tunaomba kwa ajili ya wana wako na binti zako ambao wameamua pia kumwaibisha shetani, wakatembea kwa miguu yao Wakija kwako na wanahitaji kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo, majina yao Baba yanapoendelea kuandikwa katika kitabu cha hapa Katoro na mahali pengine, andika majina yao katika kitabu cha uzima wa milele. Mpaka tukio hili Baba watakapolikamilisha, jina lako likaendelea kutukuzwa katika maisha yao. Asante kwa ajili ya mwanzo huu mpya, kwa ajili ya uzima wetu. Na sasa tunapokwenda kwenye mapumziko, Roho wako Mtakatifu akaendelee kunong'ona pamoja nasi, tupatie fursa ingine ili tuweze kuyasikiliza mausia yako kupitia kwa wachungaji, kupitia kwa watumishi wako mbalimbali. Lakini tunakushukuru muno kwa taifa hili la Tanzania, umekuwa mwema tofauti na mataifa mengine hayana fursa tulionayo. Baba, endelea kuwa msaada katika taifa hili la Tanzania. Endelea kudumisha amani na afya njema kwa Watanzania, na neno lako liendelee kupenya kila kona ya Watanzania. Ujapo Kristo mara pili, ujipatie Watanzania wengi katika ufalme wako. Lakini tunaomba pia kwa ajili ya mataifa mengine ambayo yamo kwenye dhiki ya tatizo ya gonjwa baya la korona, mkono wako wa msaada Mungu wetu ukawe pamoja na watu wako. Asante jioni ya leo, endelea kuyatenda yaliyo mapenzi yako katika maisha yetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Tunaomba na kuamini hivyo ni katika jina kuu la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amina.
Mungu awabariki sana jioni ya leo. Wale wote ambao wamekuja hapa mbele, Mchungaji Magesa atawapatia maelekezo. Vinginevyo niwatakie heri na baraka tele jioni hii ya leo.